Mungu ni mwema sana. Huu ni wakati wa baraka kuweza kuwa na nafasi hii kuzungumza nawe popote pale unaponiangalia kwa wakati kama huu. Imekuwa wakati wa ajabu sana kwamba mwaka huu tena Mungu amenipa nafasi kuweza kusafiri na kikundi kizima cha wanangurumo ya upako kuelekea Israel kwa ajili ya kwenda kuangalia nchi takatifu na kuwa na wakati wa kihistoria katika nchi ya Israel. Kwa hiyo sasa nataka uchukue nafasi hii kufuatana nami katika ziara nzima wakati huu ambapo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kuliko yale tunayoyawaza au tuyaombayo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, Waefeso 3:20. Kwa hiyo fuatana nami katika ziara hii, utakuwa ni wakati wa ajabu sana. Bwana awe nawe. Sasa nikuchukue ili uweze kuangalia baadhi ya wanatimu. Yuko hapa mmoja ya wanangurumo, yuko pale, wengine wako hapa. Wakati wa baraka sana, wote wako pamoja nami. Yuko hapa mwingine tena, mkurugenzi wa mambo ya ndani ya huduma, yuko Heaven, yuko hapa. Wako wote, wako wote, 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 wote pamoja, wanangurumo wote. Nafurahi hata mimi kuwaona, wakati wa baraka sana. Wako hapa wengine. Kuna Dr. Semufali Andronicus yuko hapa, na wote wako pamoja hapa pamoja na kiongozi wetu wa safari Bupe yuko pamoja nasi. Tuna Miss Tanzania yuko hapa pia pamoja nasi katika ziara. Then kuna wengine hapa pia. Oh, wote wako hapa wakati wa baraka. Kwa hiyo katika ziara nzima tutakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo fuatana nasi tutakapokuletea mambo mengi ambayo yatakuwa ya baraka. Bwana awe nawe. Mnaendelea vizuri? Imekuwa wakati wa baraka. Amen. Vizuri sana, vizuri sana. Nikiwashika hivi kila mtu ataanza. Kila mtu ataanza. Lakini ndio vizuri, ndio vizuri. Nafurahi kuwa nanyi nyote, nafurahi kuwa nanyi nyote wakati wa baraka. Okay, sasa tunawachukua moja kwa moja hadi kwenye ukumbi huu ambao tumekuwa tukiuangalia, ukumbi wa Mfalme Herode, mahali ambapo alikuwa akifanyia mikutano yake na sherehe za kifalme. Tutaweza kuona sehemu hizi mbalimbali.
Katika mikutano ya zamani watu walipokuwa wamekaa ilikuwa ni katika namna hii. Mfalme Herode angeweza kuwa amekaa katika moja ya maeneo kama haya na akaweza kutoa hukumu. Angekuwa amekaa na grupu lake la viongozi wa serikali yake wakati huo katika moja ya maeneo kama haya namna hii, na akawa akitoa hukumu au kusikiliza mambo na kusema nimesema kitu fulani, akasimama kama mfalme na watu wakapiga makelele na hivi. Alafu wanasema sehemu hii ya juu ni sehemu ambayo wanawake walikuwa wanakaa kule juu na watoto, lakini eneo hili lilikuwa ni watu maalum wanaoalikwa walikuwa wanakaa. Kwa sasa nitachukua hatua hii kwenda mpaka kule juu na kuweza kuona kutokea nitakavyoteremka kutoka kule. Hapa ndipo mahali ambapo Mfalme Herode alipajenga kwa ajili ya sherehe. Kwa mfano, kichwa cha Yohana kilipodaiwa na mtoto wa Mfalme Herode, binti Herodia, ilikuwa ni katika eneo kama hili ambapo alicheza pale chini mbele, na alipocheza mahali pale, then watu wakawa wanafurahia kucheza kwake, na baadaye baba yake alikuwa ameketi akasema kwamba hebu niambie ya kwamba unataka nikupe kitu gani? Halafu akasema mama yake binti Herodia, yani Herodia, akasema nataka unipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na ndio ilikuwa mahali kama hapa Mfalme Herode anatamka ya kwamba kichwa cha Yohana Mbatizaji literally kiweze kuchukuliwa na kukatwa. Ilikuwa ni katika eneo kama hili. Na unaona kwamba Samson pia katika eneo kama hili aliweza kuletwa mahali kama hapa, watu wakiwa wamejaa katika eneo na kuweza kuhukumiwa. Kwa ilikuwa ni katika maeneo kama haya. Kwa hiyo sasa nitateremka chini uone urefu wake ulivyo kuanzia juu mpaka chini, jinsi palivyo parefu kutokea juu. Ni mahali parefu, hizi ni ngazi zote. Naona mnarekodiana. Haya. In fact ni mahali parefu sana, yani kutoka hapa juu mpaka chini nasikia kusweti. Yani I can't even tell you. Kwa hiyo ni mahali kama hapa. Hapa ndipo mahali ambapo sasa watu wangeweza kufanya performance, kuongelea vitu mbalimbali na watu wakiwa kule juu kuaddress vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu kama sasa nitawachukua mpaka kule ili tuweze kuona mambo yanayoendelea. Kuona jinsi ambavyo mwenyewe mtafsiri alikuwa anasema kwamba kuleta vitu vidogo vidogo si mbaya, lakini kuleta vitu vikubwa ili kujionyesha mwamba ni hatari. Lakini Mfalme Herode alipenda vitu ambavyo ni grand, supreme.
Mfalme Herode alikuwa amejijengea himaya yake, kwa hiyo eneo hili lote lingekuwa ndio jengo la ofisi za kiserikali, na alijijengea swimming pool za ajabu sana kuelekea ukanda wa bahari, ufuo wa bahari. Man, look at this. Eh? Hii hata mimi ninge bado, japo ni miaka mingi imepita, lakini hata mimi nisingejali kuwa na hii mjini mwa Daudi.
Tengeneza mawili.
Mawili mawili tu, ukishaingia getini unayakuta. Eh?
Hapa itakuwa kama moja kwa moja.
Yaani unawaza walijengaje kitu kama hiki? Nataka nikuchukue kwenda mpaka chini ili tuweze kuona mahali ambapo Pontio Pilato aliweza kujenga bwawa la kuogea, swimming pool, tangu wakati wa Mfalme Herod, King Herod the Great. Kwa nataka unifuatilie tuweze kuona kama tunaweza kufika, lakini kwa sababu njia yenyewe imekaa kiaina aina, najaribu kuona kama tunaweza kufika huku. Yani waliweza kupasua mwamba huu ili kuweza kujenga swimming pool tangu wakati wa King Herod the Great, yani Mfalme Herode, mpaka wakati wa Pontio Pilato. Na hii mbele yangu ni bahari ya Mediterranean. Hebu angalia jinsi ambavyo huu mwamba ulikatwa, eneo hili lote lilivyokatwa namna hiyo, pembe nne lilikatwa ili waweze kujenga hii. Hii ilikuwa ni swimming pool, ni swimming pool literally ya Mfalme Herode pamoja na Pontio Pilato na watu wa serikali yake walikuwa wakiogelea mahali hapa. Na hii ndiyo bahari ya Mediterranean ambayo Paulo alisafirishwa kuletwa hapa na kuondolewa hapa Kaisaria kupelekwa Italia, yani nchini Italia, Urumi, ili kwenda kujibu mashtaka au kwenda kusomewa kesi yake ya kwamba anatumia jina la Yesu kuwaponya watu na kuwafungua. Kwa sisi pamoja na timu tumeweza kufika mahali hapa katika jambo hili na kuona historia hii jinsi ilivyokuwa. Binafsi imenigusa. Maji ya bahari ya Mediterranean, maji haya ni maji ya bahari ya Mediterranean. Bahari ya Mediterranean, maji ambayo yamekuwepo kwa miaka yote kusafirisha. Ilikuwa ndio njia moja ya njia kuu ya usafirishaji. Na pale ndio watu walikuwa wanakaa na wafalme ili kuweza kushangilia michezo ya farasi.
Hapa mcheza farasi.
Farasi walikuwa wanakimbia chini kuzunguka kwenda kule, wanarudi duara, wanakuja tena.
Basi.
Yeah, hivyo tu. Ilikuwa ni kwenye eneo kama lile.
Star from Caesarea, 10 star, $2. Nice bag, one bag, $5, 3 for 12. See the bag, one bag, $5, 3 for $12.
And your flag.
Yeah.
Zile bendera ni za Israel nilinunua hapa. In fact, yeah. Nilinunua hapa. How much these small ones?
Small ones, $3.
Yeah.
Hapa ndo sanamu ya Nabii Eliya, anawakata mapanga wale manabii wa uongo. Hii ni sehemu sasa ya kinabii, sehemu ya kihistoria hii.
Ndio mdanganya kwamba achana na Elia. Huyu atakuacha.
Tuliokuja mwaka jana tulipita tu kwenye barabara ya lami tukielekea Megido kule. Kwa hiyo tukaonyeshwa kwa mbali, ukiwa kule unaona ncha tu ya hili jengo kidogo, lakini nilitamani sana kufika namna hii. Hapa ndio mlima Karmeli, mlima ambao kihistoria tunajifunza kwamba Nabii Eliya Mtishbi aliwaua manabii wa uongo 450 kwa upanga hapa.